Unajua Tunu wewe ni mwanamke mzuri sana. Alafu katika wanawake ambao mimi huwa nawafikiriaga, wewe Tunu ni mwanamke mzuri sana. Alafu nikwambie kitu kimoja tu ambacho usichokijua. Unajua mimi sina mahusiano na mtu mwingine yule. Yaani sina mahusiano hata na mtu mmoja, wallahi wa billahi na kuapia. Mimi na mapenzi ya dhati na wewe.
Shalom. Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu subiri kidogo, subiri kidogo. Milele milele amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, maisha sasa hivi ya zinaa yanatokea wapi? Katika kitabu kitakatifu chenyewe kinasema kufanya zinaa ni dhambi. Dhambi kubwa sana.
Sasa samahani, unajua sikujui, hunijui na naongea naye kwenye simu hujui ni nani. Wewe unafikiaje tu kurupu na kusema kuwa nafanya zinaa kama naongea na mke wangu?
Nimesikia wewe mchepuko tu huyo. Anaonekana kabisa mchepuko, na jicho langu la rohoni linaonesha. Linaonesha. Mimi ni mchungaji usichokijua. Mimi naitwa mchungaji Msela kama unavyoniona. Bangi navuta, sigara navuta, na pombe nakunywa, lakini namtumikia Bwana Mungu aliye juu.
Yaani wewe mchungaji alafu unatumia hivyo vilevi alafu ni mchungaji.
Ni vitu vya kawaida sana kwetu. Vitu vya kawaida sana kwetu. Maneno yanasema, maneno matakatifu yanasema katika kitabu cha Isaya, na kama bustani isiyo na maji, mwanaume mwenye nguvu atakuwa kitani na kazi yake itakuwa cheche ya moto. Kitabu cha Isaya kinazungumza kabisa, mwanaume unatakiwa uwaje, mwanaume unatakiwa uwe shupavu, mwanaume unatakiwa uwe ngangari, mwanaume unatakiwa kuyumbishwa yumbishwa na moyo wako, mwanaume unatakiwa kupenda ovyo, unapenda penda ovyo, unakuwa jinga jinga, unaongeongea na simu hapo, unashindwa kumtolea Bwana dhabihu.
Samahani. Wewe umekuja hapa kwa lengo la kunielimisha kuhusu dini au umekuja hapa kwa lengo la kunikashifu au kunisema au kunisuta kwa hiki ambacho ulichokiona mimi nakifanya? Alafu mbona unapenda kuingilia mahusiano ya watu? Alafu wewe ni mchungaji gani upo hivyo? Mchungaji unavaa nguo imechanika hivi alafu unajiita mchungaji. Mchungaji umevaa kapelo upande alafu unajiita mchungaji. Au wewe ni mchunga mbuzi? Ha? Wachungaji wenzako mbona wako hivyo? Mchungaji gani wewe?
Hata Yesu alisulubiwa msalabani, alikataliwa, watu walimkataa katu katu, watu walimkataa. Na mimi nilivyokuja, nimekuja kama nabii Msela, mchungaji Msela. Nimefata waliopotea, sijafata walionyooka kama rula.
Shida yako wewe nini kutoka kwangu? Labda nikuulize. Shida yako wewe nini?
Uwache uasherati. Jicho langu la rohoni linanionyesha kabisa wewe ni mwasherati, wewe ni mzinzi.
Mimi ni mzizi.
Uachane na uzinzi.
Sasa wewe umenikuta tu hapa njiani unaniona mimi ni mzizi. Je, kwa mfano sasa ndo ungenikuta sasa labda niko nimekaa mbali na nguo zangu alafu nipo na mtoto mzuri ungeniambiaje?
Maneno matakatifu yanasema, sikiliza maneno matakatifu katika kitabu cha Isaya 11, anasema wanalilia divai barabarani, kushangilia kote kumetoweka, shangwe ya nchi imetokomea, jiji limeacha likiwa magofu.
Unamaanisha?
Nachomaanisha, hata kama unakunywa pombe, sio sababu za kufanya umtendee Bwana maovu, sio sababu za kufanya utende maasi. Unaweza ukanywa pombe ukakaa ndani ukalala ukajiachia na pombe zako. Matusi matusi ya nini? Gebei kebei za nini? Usikae ukajikweza, tazama juu na piga kifua chako, sema mimi ni mtakatifu.
Yaani katika wachungaji ambao wamenishangaza na wameniajabisha, wewe ni umenishangaza. Yaani mchungaji gani unaruhusu pombe? Ha? Yaani hivyo vitabu vyenyewe, wewe kitabu gani unachokisoma wewe? Kwa sababu hivyo vitabu vyenyewe vinakataza pombe, ha? Na wewe unaniambia mimi pombe ni ruksa, pombe haifanyi mimi. Eti kiongozi, hebu samahani, njoo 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 kidogo, njoo kidogo, njoo kidogo. Hebu kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Hebu niambie ukweli, Kitabu gani kinachosema kuwa pombe, pombe ni ruksa?
Ni haramu.
Anasema pombe ni ruksa.
Maneno matakatifu yanavyosema, ukisikia divai, divai ni kilevi.
Ehe. Sasa mimi nataka useme, nisomee Luka 13.
Luka 13, Luka 13, kwa jina la Mtakatifu.
Nisomee Luka 13.
Umekutana na wasomi sasa, umekutana na wasomi.
Luka 13, Luka 13, Luka 13.
Luka 13.
Kabla sijafika kwa Luka, mimi nawapeleka kwa Marko. Marko anasema mtu akatazama juu na kusema, ninaona watu lakini wanaonekana kama miti.
Watu ni kina nani? Watu ni kina nani?
Ni wakina nani, sisi au wewe?
Hao watu ni kama ninyi Vigagula, unakunywa pombe ovyo ovyo na kofia yako nyeupe, unashindwa.
Wewe umeruhusu pombe, sasa unasemaje pombe ovyo ovyo wakati
Unasema
Anakunywa ovyo ovyo kwa sababu amwabudu Mungu, hamtaka aendi kanisani.
umeruhusu pombe?
Mara mwisho kwenda kanisani ni lini?
naam, naam, nasema nisomee, inasema naam, enyi Wagalatia msiokuwa na akili.
Kwanza sisi tulikuwa tunamtaka Luka, huyu aliyekuja huyo Josefu sio ni Statham huyo, si hatumjui. Huyu kakwambia Luka.
Tunataka Luka, tunataka tusomee Luka.
Alafu mchungaji, nikwambie kitu kimoja tu. Usituone watu tuko hivi ukatuua labda sisi hatuna dini. Sisi tuna dini zetu unajua.
Tuna dini, nataka utuambie.
Tuna dini zetu. Usituchukulie sisi kama walevi. Sina vizuri. Eti unatuambia kabisa pombe ruksa kunywa, maana yake ni unatudipu.
Unatulivu hapo hivyo.
Mtakatifu anasema kunywa pombe lakini usizidi.
Sasa
Kunywa pombe lakini usiongee sana.
pombe tunakunywa,
Kunywa pombe lakini unyamaze kimya. Mtakatifu anavyosema kwenye kitabu chake.
unasikia? Tunakunywa hivyo. Je, alivyokuwa nasema kunyweni vileo, kunyweni vileo, unasikia?
Anasadiki kabisa kwamba kitabu chenyewe kimesema tunywe vileo, tunywe, tulewe,
Hivyo vileo ndo nini hivyo?
Sasa vileo ni nini?
tugaregare.
Hivyo vileo ndo nini?
Ndiyo pombe yenyewe ambayo
Vileo ndo pombe. Mbona hiyo pombe mimi sija kusikia kwenye mabaa? Nyie mmenipiga hapo. Pombe gani inaitwa vileo?
Tuambie vileo.
twende kwenye madhabahu na dhabihu za Bwana. Kama Bwana anavyosema, sisi ni wachungaji wa kujitolea, tunajitolea kutembea kuwapa neno la Bwana, na neno la Bwana limefika paka mtaani kwako leo. Toa dhabihu ya Bwana.
Naam, nasema
Ngoja kwanza, ngoja. Mchungaji samani, wewe kanisa lako liko wapi?
Kanisa langu mimi lipo kwenye miguu yangu na nyayo zangu, inatembea kuanzia Gongo la Mboto mpaka Chanika, kote mimi nafika. Mbagala, Sombande, Sochamanzi, hata watoto wa Tegeta Masela wananijua Wasalasala.
Na kusali unasali wapi?
Kusali mimi nasali popote baba, mimi nasali kokote kwa sababu Mungu kasema ni everywhere, everywhere, everywhere. Nikisha kunywa pombe zangu nikisaza, mimi nalala hapo hapo.
Ah, ukishakunywa pombe zako unalala hapo hapo. Sasa mchungaji, mimi nimekuelewa tu vizuri kwa sababu hapa yenyewe ulinikuta mimi naongea na simu, sawa? Wewe baki na huyu bwana, jaribu kumwelimisha, sawa, kwa sababu unaona kama nyinyi mnafanana fanana vile wote mmelingana lingana, kwanza mmevaa kofia upande upande, ehe, wewe na huyu bwana muna tofauti. Sina vizuri. Kwa hiyo hebu jaribu kuzungumza naye, mpeane kwanza kuhusu hiyo elimu ya dini, mimi ngoja niwakimbie.
Ndiyo maneno matakatifu yanasema hauwezi ukaondoka katika kitabu cha Luka bila kutoa dhabihu ya Bwana. Dhabihu ya Bwana, uwe na shilingi 500, uwe na shilingi 1000, uwe na shilingi 2000.
Zabibu zabibu, hebu sielewa, zabibu zabibu.
Yaani dhabihu ambao wamezungumzia huku ni pesa, makoto, magalari, kelele zangu zote mpaka koo inakauka, nikose hata hela ya maji. Washenzi mbwa nyie, nipeni hela ya dhabihu.
Sasa ngoja, wewe nani akupe hela ya zabibu wakati wewe unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu? Kazi ya Mungu inataka malipo. Mungu si ndiye atakaye kulipa? Mungu atakulipa. Sisi tutoe hela Mungu atakulipa.
Ndiyo, na kitabu kinasema Mungu atanilipa kupitia watu wake aliowaumba.
atamlipa yeye. Ai, kimesema gani?
Wewe hujaumbwa na Mungu?
Kimesema wapi?
Unaona uhakika mimi nimeumbwa na Mungu?
Wewe hujaumbwa na Mungu?
Mimi nataka niseme hiyo ni neno hilo hapo ambao Mungu kaleta ili tuseme ile neno hili hapa ambao tulikuwa maana tutoe sadaka katika kitabu. Neno gani?
Bwana, inaonekana kabisa kitabu chako hichi watu hawataki kusadiki.
Ngoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Yaani kifupi mzee, yaani umekuja kipindi cha hali ngumu. Yaani usi wenyewe hapa tuna ubao, hatujala, tuna muhaho wa wiki nzima, hatuelewi. Sasa unavyotuambia sisi masuala sijui dini, sijui masuala sijui kuchukua sijui mchango, unatuchanganya akili.
Unatuchanganya.
Yaani sawa sawa hapa umechukua kingamuzi cha DStv, ungo wa Star Times, remote ya nini?
Unatuchanganya.
Zuku.
Kwani huyu ulimtoa wapi? Maana mimi nilikuwa na kuhurubiria wewe, huyu ulimtoa wapi?
Huyu nimekuja kama mzimu.
Mnakuwa kama shetani, kama ibilisi, mnatumwa.
Mimi nimekuja kama mzimu.
Mimi niwaulize nyinyi, mmenitoa wapi?
Hamniwezi, hamniwezi kamwe, hamniwezi.
Ondoka bwana wewe. Wewe mchungaji gani wewe?
Nimekuja kama mzimu.
Wewe nyie mmekuja tu mmenikuta mimi nazungumza tu na mambo yangu, mnaingilia ingilia vitu vya watu. Hamna mtu pale. Yule hamna uchungaji.
Hakuna, yaani anatuzingua, anataka hela bwana.
Yule anataka hela. Yule anataka hela, anataka kupiga hela.
Kuna mchungaji hapo bwana?
Tushakustukia mzee.
Hakuna kichochote bwana, usituzingue bwana.
Allah. Oya.
Hapo mimi nataka nimwambie je, huyu si unajua huyu.
Sijui.
Huyu nataka nimpe Luka 13 mstari wa 13.
Aluke 13.
Naam, umefanana na chungu alichokuwa mwanamke ndani ya picha. Mtu mmoja alikuwa anapita viji na vijiji.
Samani mheshimiwa, umesema kufanyaje?
Nimemwambiaje? Nampa aya Kuna mtu alikuwa anapita Luka 13 asome
Asome wapi? Anajua dini basi yule ajui dini yule yaani yule zumbukuku tunasema bwabwa bwabwaja, hamna chochote.
ajue
Si wapiga hela wale wapigaji.
wapigaji wale, kumbe wale
Wale twenzetu mwanangu, twenzetu bwana. Wewe nani nikwambia nisubirie pale mwanangu, mimi nilikuwa naongea na shemeji yako, unakuja mpaka huku. Nini sasa na
mimi wala mimi nilikuwa nimekaa pale, ina maana mwanangu ilikuwa amekaa meganda pale kama ngadu.